Bila shaka mpenzi mtazamaji, tarehe ni 22 mwezi ni wa Aprili mwaka wa 2020. Makofi ya nchi nzima, kila kona na kila pembe ya nchi hii Kenya, shughuli nzima zimesimama, taifa limesimama kwa ajili ya kuwapongeza, kuwahongera, kuwatambua, kuwaenzi wahudumu wa afya na wale wote ambao wako katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba taifa linapambana na janga la corona, janga ambalo limesitisha na kubadilisha maisha ya wengi tangu janga hili liliporipotiwa mara ya kwanza siku 41 zilizopita, kesi ya kwanza iliporipotiwa hapa nchini. Lakini kumbuka janga lenyewe liliripotiwa mwishoni mwa mwaka jana katika eneo la Wuhan huko nchini China, na sasa maambukizi kote ulimwenguni yamepindukia milioni 2.5, zaidi ya vifo milioni moja na visa 170,000, na maambukizi yanaendelea kuenea. Na leo tumesimama kama taifa kuhakikisha kwamba tunawahongera wale wote ambao wanasaidia taifa kuondokana na janga hili la COVID-19. Kuna wale ambao wanauliza katika mitandao ya kijamii katika maeneo mbalimbali, kwa nini tunapiga makofi peke yake? Kwa nini hatuwasaidii wahudumu wa afya kuboreshwa hali zao, maafisa wa polisi, wanahabari na wengineo? Lakini kumbuka mtazamaji, hakuna siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Sisi kama waandishi wa habari hatujapiga kelele, hatujaisukuma serikali kuboresha maisha ya wahudumu wa afya, na tutaendelea kufanya hivyo. Lakini kwa sasa hakuna kikubwa zaidi kama kule kusema asante. Asante peke yake inaweza kumpeleka mtu maili 60 kabla ya hata masuala ya mishahara na mengineo. Karibu kwenye NTV Sasa, jukwaa lako linalokupa fursa ya kufahamu mengi zaidi bila shaka, na tutakufahamisha mengi zaidi yanayotokea katika maeneo mbalimbali. Lakini hapa katika NTV Sasa leo mjadala, ikiwa ni siku ya Jumatano, tunazungumzia masuala ya afya. Tutakuwa na wahudumu hapa ndani ya studio, tutakuwa na wengine ambao watakuwa wanajiunga nasi kupitia mitandao na watatueleza changamoto wanazopitia katika kuwahudumia wagonjwa ambao wameambukizwa virusi vya corona. Wanaweka maisha yao hatarini kwa sababu mimi na wewe tuwe salama.